He told him, listen, you escaped there to Egypt, thinking that I'm there.
Akamwambia, sikiliza, ulikimbia Misri
I can be there, but I cannot leave you.
kwamba siwezi kuwa pale, lakini nitakuwa na hata Yesu tena anasema haijalishi unapita wewe mzazi, ndio, ndio, niko mbinguni, lakini haimaanishi kwamba siko na wewe.
Even Jesus this evening said, regardless what you are passing you parent, yes, yes, I'm in heaven. But does it mean that I'm not with you? I'm in heaven, but I'm with you too.
Niko mbinguni, niko pamoja na wewe pia, natembea na wewe pia, siwezi kukuacha kwa sababu natembea na wewe, kwa sababu nakupenda, kwa sababu niko na wewe.
I'm walking with you too. I cannot leave you because I walk with you, because I love you, because I'm with you. Oh, hallelujah.
Oh, haleluya!
God is with us.
Mungu yuko pamoja nasi.
Then God decided to reveal himself.
Na Mungu akaamua kujidhihirisha, akamwambia Musa, sikiliza, akumbuka habari za sababu habari za Misri.
Then he told Moses, listen now, Moses, forgot about crazy things of Egypt. I want to use you. Let me tell you this evening, God in this community, he wants to use us.
Nataka nikwambie, Mungu katika makambi haya anataka kututumia.
Are you ready to be used by God?
Je, unataka kutumiwa na Bwana?
He asked Moses, I want to use you.
Unataka Moses? Nataka nikutumie.
I want to make you a tool of honor.
Nataka nitumie kama chombo cha heshima.
I want to make you a vessel of honor.
Nataka nitumie kama chombo cha heshima.
And then Moses said, huh?
Jamaa alafu Musa akasema,
Didn't you know? Most of us, we are wondering. That's why you are incorporating with bad things of the world, because you don't have trust.
wewe tunashangaa. Ndio maana tunashughulika na vitu vibaya vya dhambi kwa sababu hatuamini.
You are struggling, you are struggling.
Unahangaika, unahangaika.
You meet yourself, you have entered the bad peers groups.
Unajikuta umeingia katika makundi mabaya, mambo ya ajabu.
Very precious things. You start sometimes to dance the things of the world.
Kila mtu ana vitu vya dunia unaimba nyimbo za ajabu kwa sababu hujui.
You sing crazy music because you don't know who you are trusting. Let me tell you, when you be confused, there is God who will take care of you.
Ngoja nikwambie, utachanganyikiwa. Kuna Mungu anajua.
He